21, 22, 22, 22, 22.
Unahesabu hiyo kitu na technology.
Teknolojia 1 2 3 4 5. So leo nimepata jina kumisuse, so nitakuwa nairusha tu random. Ladies and gentlemen, welcome back.
To teknolojia.
Teknolojia. Tuko episode hii ni 24.
20 something.
Ah, hii ni episode 24 and we did a special episode.
Yeah.
Just squeezy, every Thursday at 6 p.m. there is a special episode just for you. Na ilibaki watu wameanza kuleta malalamishi,
Teknolojia.
but what we want to tell you is that malalamishi ilifika and ndio nashinda malalamishi ilikuwa nini.
Nalalamisha nini? Sasa kwa nini unasema kitu hata
Watu
Walikuwa
wewe hujui?
wakasema wanalalamika, wanasema yako na sauti.
wanalalamika niko na sauti tamu kuwaliko. Teknolojia.
No, kama mnataka kuweka namba yenu kwa comment section ndio wasichana wawapigie.
Wanaweka tu namba zao, si ndio?
Mnasema tu politely.
Yeah.
Wacheni kupea malalamishi excuse.
Namba yangu ya simu ni 073885.
1 1 1 1.
Ujijaze hizo za mbele.
Hizo unaweza guess mpaka siku itaingia.
Basi kutaingia,
But nevertheless, malalamishi ilifika and
Mimi sikuvisikia hiyo.
hatufanyi anything.
you are going far.
We are going fast, si ndio? Hatufanyi anything, we are going.
Kwa nini mimi sikupewa memo ya malalamishi?
Huku kupatiwa memo, huku kukua. Unajua technology.
Jamaa amevaa glory glory Man United.
Glory, glory. So hivyo ndio kuko. It's called a podcast. It's not a radio station or a radio show. So there is a difference between, I don't know what happened, but people are like, oh, you guys don't have facts.
Okay, like what happened, please? Then why are you explaining yourself so much?
You guys don't have green. We have facts and we know what we are saying. And a podcast is a space whereby we vent,
And it's technology.
and it's technology. If you feel like tulikufinya button, we are not sorry. If you feel like we said what was good, again, we are not sorry,
We are not sorry.
So okay, nani, okay, ndio mimi sielewi.
right?
Kitu inafanyika ni technology.
Technology. So hawezi elewa. Either way, anyway, Harambee Stars on Sunday. Ilikuwa tarehe?
Harambee Stars wako na kocha ametoboa masikio.
Yametoboa masikio.
Hebu leo ni
Leo ni Tuesday.
subtract nini, subtract leo ni 25th. So subtract jana ilikuwa 24th, then Sunday ilikuwa 23rd.
Ilikuwa 22nd. Ilikuwa 23rd. Yeah, oh, yeah. Harambee Stars versus Gabon, Nyayo Stadium.
Bana hujui huyo coach bwana.
Achana coach kwanza.
Na au Gabon walikuja na player anafanya interview na inawea.
Oh, Pierre Aubameyang. Anaitwa Aubameyang.
Na hao watu walikuja tu kuturoga wa. Yaani mtu anafanyiwa interview na amevaa ile inawea ya kitambo, ile ilikuwa inakaa hivi.
Lakini ako na underwear.
Ile ya kitambo, hata si boxing.
Oh, ile cowboy.
Hiyo hiyo sasa. Hata si boxing, amevaa ile.
Ile iko na.
Na anafanyiwa interview na dem sahi.
Na anafanyiwa interview na dem sa hivyo.
So Harambee Stars ilibaki ikapigwa 2-1.
No, okay. We fought well.
We who?
Harambee Stars. Nilikuwa kwa stadium.
Oh.
Unajua nyinyi mlikuwa mnalala na mlikuwa na date za bonoko.
Awe waacha.
Kazini kutuma.
Sasa date imetoka.
Badala utumie fare, pesa yako vizuri, wewe unatumia pesa kutuma fare. So nini?
Technology.
Okay, we lost 2-1, but nini, kuna hii phrase kwa kizungu inasema the best team lost.
Mulipigwa 2-1.
Okay.
Hakuna.
We dominated the game. Tulifunga, kuna bao tulinyang'anywa, walisema ni offside, bao ya Olunga.
Olunga alikuwa offside vizuri sana. Ha?
Alihit post huyo Olunga. Then we lost like around 5 chances aside from hizo.
So
Then the best player kwa hiyo uwanja alikuwa Marcelo. Marcelo outclassed everyone including Aubameyang. Ye mpira yote Mkenya angeshika, the whole stadium ingeerupt pea Marcelo. Juu anything ingeenda kwa mguu yake. Kwanza ni nutmeg, ni chobo, ni kanzu, ni movement, kila kitu.
Alafu Karen Nyamu aliattend.
No, everybody was there.
Sonko was there.
So no, imagine maisha ya huyu.
Raila was there. Ruto was there.
Hakuenda Kasarani. No, Nyayo. Hakuwa Nyayo. Hakuwa Uhuru Park. Hakuwa Naivasha.
Yes. Na kwa Nairobi.
Na hizi vitu zote zimefanyika weekend moja. So what kind of life is that?
I was in Naivasha, man.
You are neither in Naivasha, neither in Uhuru Park, neither in Nyayo Stadium.
Nyayo Stadium.
Lakini Uhuru Park nayo ilikuwa show ya watu wana do, man. Like auluo kama mimi, naenda show ya mbao.
No, hata haifiki mbao. Ni 18, ni 18 bob, hata haikuwa inafika mbao.
Mbao. Shit, man.
Si ni ku appreciate ilikuwa
Una appreciate nini?
Zi. Bana, Luos, we don't want to appreciate.
like baada tu waseme entrance.
We don't want you to appreciate us.
Sasa baada waseme tu entrance ni free.
Si no, si hiyo siku nilitoka West around saa 2:30. So kushuka CBD, watu nilipata, unaona kofia yangu iko hivi. So wao kofia yao iko hivi na imewekwa hapa. Mapanga le. Watu nilipata wakienda hiyo show.
Ni hapa tu.
Ay, nilisema, si niliambia hii nyang'au ati nikishuka Nairobi nita consider kama nakuja. Despite the fact that simu zangu zote zilikuwa zinakaribia kuisha moto. But watu niliona wakipanda nini, inaitwa aje?
Is electric.
Hiyo street inaitwa Kenyatta Avenue.
Wana
Watu niliona wakipanda Kenyatta Avenue, wakipanda juu, kofia zao ziko hivi, mapanga le.
So whoever is wondering what we are talking about, on Friday, ilikuwa tarehe 21, M-Pesa ilikuwa na turn 18 years.
After kutuiba pesa.
Ilikuwa turn 18 years. Yeah, so ilianzishwa 207. Acha by the mtoto wa 207 sasa anakutext na kuambia ati we need to talk.
So M-Pesa saa hii ni legal.
Ni legal. Yeah, M-Pesa sasa ni legal, unaweza iomba namba.
Congratulations to
Yeah. So tulikuwa tunaangalia a few of the memories zile zilikuwa zina happen, alafu like mimi tu, like on me imesaidia kufacilitate the law of locomotion.
So memory gani mliangalia?
Hiyo ni one of the goodies.
Yenye ulifanya Sunday badala ukuje Nyayo.
Hiyo ni another one. Alafu ile unakumbuka ulikuwa unatumanga do wrong number na una nini. Hata kuna siku ulikuwa unakaanga tu hivi ka 200 kanaingia.
Hauna option. That's why natumiaga Airtel Money.
Yeye inanga wrong number.
Si kuna option si ya kutoa pesa.
Yaku.
Oh, unaweza toa pesa kwa namba ya mtu?
Si ukituma unamwambia nakurudishia, you can block. Like ukinotice umetuma pesa wrong number, you ona vile ya Safaricom una reverse. Now una send one to una reply to. Ona vile Safari message ya M-Pesa huwezi reply, but now for Airtel Money you can reply. Sawa? So ukireply one, that person ataona tu balance but hawezi fanya anything.
Haizi toa pesa yoyote.
Hawezi hata credit hawezi nunua nayo.
Alafu anakurudishia ama nini inafanyika sasa?
Sasa si Airtel will call you.
No, okay, one thing about hii ndio maana hata credit haizi nunua nayo. Unajua ukitaka kutumia M-Pesa kumanuva like ni rahisi. Like ukisha the minute tumefungua either SIM toolkit ama Safaricom app ama M-Pesa app, like hizo options ziko tu hapo.
Hapo mara moja.
Lakini ya hawa
Si hata sisi pia tuko na toolkit very very perfect.
ndio manuva hata
Alafu najua wanakupia hadi loan and they don't call you kwamba you have our loan. They don't yani Airtel si kama umesota unachukua loan up.
loan ya nini? Si hata Safaricom
Achana Safari watakwenda
Wali Fuliza
Fuliza
CRB.
wanakupigianga?
Bana Airtel.
ishaipigia mtu.
Fuliza usai kupigia?
Acha nikwambie.
Na although mimi walinipigia.
Fuliza.
Fuliza wanapiga simu.
Juu nilikaa na loan one year.
We naye wania.
Fuliza wana call.
We naye wania bwana. Hey, Fuliza 200.
Airtel they respect people.
Na ilikuwa 12,000.
12,000 Fuliza watu wanafanyia nini bwana?
Sasa unaona. So una maneuver nayo.
Mi unajua kwa nini wameniban? Line moja ilikuwa na limit ya 12K, ingine ilikuwa na limit ya 7K. Na zote nililala nayo mwaka na.
Hey.
Unaona, focused people.
12K.
They are trying to pull Safaricom down.
Sisi, wacha nikwambie. Now I am one of the people wenye wangeenda huko.
Nyinyi mnataka kufunga kampuni, si ndio?
The only thing niliona hii, but I am one of the people juu Safaricom wakileta Fuliza, my number was one of the pioneers.
Oh.
Walikuwa wanafanyiwa nayo testing. I was given 12,000 wakifanya ile inaitwaje piloting ya Fuliza.
Hey. Hey. Technology.
So unajua niko shule, nilikuwa Kisii.
Uh-huh.
So, oh, nini for a month prior, like I saw the messages but I didn't understand ni nini watu wamenitumia stories za 12K and blah blah blah.
Uh-huh. Ule watu technology ukasema basi.
So after that every week wangenitumia messages mara ngapi? Mara mbili kuhusu this 12,000. Unajua hiyo time nimesota kama kitu ingine. So at one point nimeenda super kufanya shopping. Nilitumiwa thao ingine hapo, so nikaenda wacha niende nifanye nayo shopping. So funny thing, kufika super siku, unajua ukiwanga na limited cash Huwa unafanyanga shopping na calculator. So
Alafu ukipata bei
Usijaibike.
usipite.
lakini supermarket za na mchezo, unakutanga bei iko kwa shelf, si ile yenye ikipigwa
Aya, that is what happened.
Bwana.
Now that is what happened.
we
So my M-Pesa balance was around 1100 and something, but instead wakati calculation ilifika 900 juu niliacha allowance ya nilipande nduthi nikirudi kwa nyumba.
ya kurudi.
So mimi kufika kwa counter, akaweka, I didn't concentrate, balance yangu kumbe ni kidogo.
Twi twi twi,
So akaweka ikafika 1300. Mimi nikaenda nikafinya, nika assume nini balance yangu itatoshea.
ukabweka tu.
Nikaweka 1300, then nikaona ikaniandikia ni press 1.
Sufficient, do you want to fuliza uka
Nika press 1, nikaona imeenda. Then message inarudi inaniambia I still have 11,000 shillings somewhere.
somewhere.
Hey!
Teknolojia.
Haikumaliza masaa 8
Teknolojia.
Hey, sherehe
hiyo 11,000 kwa hiyo
Ilikuwa
sherehe,
simu.
imeisha.
nakwambia
11,000.
ni bash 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 hapa kule, bash hapa kule.
Sherehe.
Sherehe. So
Ati mtu amekupa 11,000 ya bure, ati bado inalala, wanaweza change mind.
wachukue pesa yao
Now that brought, hiyo ndio kitu iliweka nikanunua sim card ingine. Juu sasa within that day I've already finished.
11,000.
So every time I credit inakata.
So kasema
Every time I credit inakata. Nikasema sasa si okay, juu unajua ukiwa shule pia ukisota hauitishangi pesa za maana. Uko na 200 hapo, juu you only think of that moment.
200 chakula utakula nini?
Kama ni lunch, you only think of lunch, you wait to ask for supper. So nikitumiwa, kama kuna siku nimetumiwa tuso, nikabaki na 50 bob. 150 yote ikaenda kwa hizo nini zao.
Foolish.
Nikasema hapa nitakaa njaa. So nikanunua line nyingine. So ukitaka kunitumia do, nakwambia usitume huko, nakupea namba.
Hey!
Teknolojia.
Teknolojia. Lakini ulilipa deni ukamaliza?
Eh?
Ulilipa?
So wale watu wa unajua, okay, I didn't use my own money to pay. But unajua kuna wale watu umempigia unahitaji do, unamtumia hata namba, lakini yeye bado ni ng'ombe, bado anatuma tu huko.
Anafikiria wewe ni conman, anatuma kwa
Like si, nimekupigia unitumie do. Ni mimi nimekupigia. Nikakwambia usitume kwa hii namba, wacha nakutumia namba. Lakini wewe juu ya nini village school ulienda, bado unatuma tu kwa hii namba nimekuambia usitume.
Usitume.
So they kept on sending huku.
Hadi ikaishi.
Alafu kuna wale sasa au mtu ako na deni, umempigia, ameona missed call yako, ameona call yako akalenga, akakumbuka kuna deni yako. So instead of kukuuliza atume wapi, yeye anatuma tu.
Akatuma kupiga back. Yeye anatuma tu. Interesting. Interesting.
So walilipa mpaka waka is both walilipa juu hii line nyingine pia nikakuja nikapewa nini limit ya 7000.
Another 12,000. Tena ukakopa.
Hiyo pia nika abandon. Nilikuwa na lines 4. Juu sasa ningefanya aje?
Yeah, comrade, but the comrade ni comrade. Comrade ni comrade.
Sasa ningefanya aje? Juu hii ingine imekwama na 12K.
Hii ingine iko na 7,000.
Ya hii ingine yenye nimenunua wamenipea 7000. Nimechukua tena yote. So nimekwama na lines ngapi? Mbili ziko na Fuliza yote.
Mbili na 19,000.
So what do I do? I also take another line
I survive.
Nyinyi ndio mlikwama na Hustler Fund sasa, nyinyi ndio mlikataa kulipa Hustler Fund.
Si ni mahustler. How do you expect a hustler to get money to pay?
to pay fund.
So they are hustling to pay the fund.
See, kama pesa nyeuli.
Ni kama sasa hivi nimeona HELB wa kitu 310.
HELB na threaten watu. They have a 7-day ultimatum. Mrudishe pesa ya HELB.
Watu threaten. So the worst they can do ni kuweka CRB, nothing else.
No, niliona mtu amesema ati during our days ni time ya shule tulikuwa tunawabembeleza. We could go on strikes, we could make noise ndio wa disburse pesa.
So sasa hao ndio wanawabembeleza.
Sasa wao pia waende maandamano.
Well, make no.
Tuwaitie polisi wapigwe tear gas. No, it is our time to shine.
Wabembeleza sasa to shine. Ah, interesting. So the same weekend, hii weekend by the vitu mob zime happen. So kulikuwa na ile issue ya Super Metro. So Sato na Sunday hawajakuwa kwa barabara, so wamerudi leo.
Yeah, man. Wamerudi? Okay.
But tena wamekuwa na accident.
Yeah, of course kuna a lot of things. So like sai wako on the spotlight.
Ama mtu amewaroga.
Wamekuwa na accident. Wamerudi leo.
Of which hata sio jana walirudi jana, but jana walirudi nusu juu majority of them walikuwa hiyo meeting ilikuwa Gachie.
Sio wote. Jana, yeah, but walikuwa kidogo sana.
So just they had some few cars. So leo kufika leo asubuhi wakapata accident ingine.
Alafu tena hawaja, like hata ukiangalia like hawako wengi sana kwa barabara.
No, for business we call that uchawi.
But
Kuna kampuni inawapiga kidawadawa. Unasikia? So wanawarushia uchawi ndo gari zao cause accident, wabaniwe for good, wakuje kwa market.
juu siku hizi wako,
That's how business work. We business people, we know how things work.
No, okay. Also, as much as maybe you might be one of the best sacco, I wouldn't advocate for the way venye wamehandle routes for the last 6 months.
oh, so they are all over.
Because no, okay, even if kuna sacco inawafanyia hiyo, I wouldn't blame that sacco because for the last 6 months Super Metro imewabully sana kwa routes
Hakuna route yenye Super Metro saya waendi.
Yeah, sure.
because they've been hata hapa kuna time waliweka gari moja.
Walikuwa by the way.
Hapo walijaribu, but I think route yenye wako gani ya Kayole peke yake probably.
Walikuwaga sometimes. Si
So
Yeah, ile kulikuwa na ile ilikuwa inajaribu.
wako mpaka Kangundo Road.
So wako Kangundo Road, wako Mombasa Road, siku hizi wanaenda Kenyatta.
Mombasa Road wako.
Yeah, siku hizi wanaenda Kenyatta by the way. Wako Thika Road, alafu their original route ya Kikuyu. So like hakuna route wako. Siku hizi wanaenda Utawala by the way. Ni Kayole tu, ni Kayole peke yake na Koma.
so hiyo and any route wameenda for the last 6 months, umepata wameishiwa kibuli that route.
So unapata the other circles hazina say. Nyi mnapata mabaki until Super Metro zijae.
So unapata au sacco zingine, okay, as much as maybe sio hata uchawi, but venye hao unajua ukiingia kwa route, then you start bullying that route.
Yeah. Hata Mungu anakulaani.
Venye hao hata makondakta wanaongea at some point, unajua hii collectively huwa karma inafikanga saa zingine.
Nafike na nini. So if unashangaa nini, like there was a case yenye ili happen, ilikuwa Super Metro ya Kahawa Wendani. Ni Kahawa Wendani ama Kahawa West, hizo area za huko.
Thika Road.
Yeah, so there was a around hizo area za Kahawa.
Ni West ama?
So there was a difference between makanga, kuna Wendani na Sukari
Kuna kahawa ngapi na West?
Na West.
na West.
Alafu kuna kahawa pia ya chai. Hujui hizi kahawa.
Na ziko aje? Ebu
Si hapa bypass, hii nini hapa bypass ndio yeah, si Thika Road.
West iko huko Thika Road.
Sasa bypass ya Eastern Bypass.
Thika Road kuna kahawa mbili.
ni Wendani ni gani na Sukari ni gani?
So Wendani ni iko na barracks. Unajua barracks ya Thika Road ya huko mbele kama unaenda KU, before ufike KU from huko.
Yeah.
Kahawa Garrison.
So ona hiyo footbridge opposite, hiyo ni Wendani.
Opposite. Hiyo ni Wendani. Alafu Sukari.
Next kuna hiyo flyover. Next Sukari.
Hapo Naivas.
Na ile ya kupanda hivi
Before ufike KU still.
Hapo Naivas.
Kuna yeah, exactly hapo Naivas. Unapika hivi kuna ka petrol station hapa hivi.
Hiyo ni Sukari.
Hapo ni Suge.
Alafu Kimbo.
Kimbo sasa ni past bypass huko.
Kimbo ni mbele. Huko suna Juja, past Juja.
Past Eastern bypass. Kimbo huko huko.
Si Juja, Ruiru Town.
Kimbo kwanza siku huko K Road. Kimbo iko K Road.
Sasa unapita Ruiru Town.
Unajua
Hapa bypass ya Eastern.
Hiyo junction ya kwenda Gatundu.
hiyo Kenyatta Road, hapo ndio Kimbo sasa.
Hapo ndio.
Oh, hapo ndio Kimbo.
After Spam, unajua mahali Spam uliko? Sasa hiyo mzunguko underpass ile inakuanga pale ndio.
Ashajua hiyo barabara ya Gatundu. Hiyo barabara ya Gatundu hivyo, hapo ndio Kimbo.
So tulipoteza train of thoughts hapo kidogo tukisema Kimbo, Kahawa West na nini.
Malava.
So initially
Kimbo.
So Kahawa West iko wapi?
Ka West sasa una exit Thika Road on your left.
hapo Eastern Bypass, ndio?
So iko nyuma ya KU ya huko.
No, natoka Tao. Natoka Tao.
Unaingia na inaitwa aje?
Ni hapo bypass.
Juu kuna swali nataka kuuliza na hiyo ya Kahawa West.
West unaingia na hapa hii mall TRM.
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 So kuna hiyo barabara Zimmerman.
Au unaingia Zima, alafu after Zima ni Kenyatta Road.
Ona ukiwa TRM, the first exit Kenyatta Road iko huko.
Kenyatta Road iko mbele sana.
K Road, kuna K Road na kuna Kenyatta Road.
K Road iko huko.
Iko mbele sana.
Iko mbele.
Kenyatta Road ndio K Road.
Kamiti.
Kamiti iko huko.
Sasa after Zima ni Kamiti Road. So Kamiti Road unaingia sijui ni Githurai 44 ama 45.
So ukiwa TRM, so unajua TRM hiyo uko huko. Githurai 44 45 si ni opposite tu before ufike Wendani.
Iko ni mbele. Hainanga so 44 ndio iko on your left kama unatoka nini? La 45 iko.
No, nataka kujua mahali West iko.
So TRM, si ndio nakwambia?
So ukitoka Zima, ukitoka TRM,
TRM, first exit TRM, hiyo barabara inateremka hivi inaenda west.
nishajua hiyo barabara. So nataka tuende na wewe. So uko TRM, Roysambu, Mirema, Zima, Alafu after Zima ni Kamiti Road.
But rudi hapa TRM tu.
Si ndio hiyo barabara unasema?
Rudi hapa TRM.
So hiyo barabara unasema hivyo ndio inateremka. So hiyo exit, si una exit TRM. So next estate ni Roysambu. Then after Roysambu unateremka Mirema. After Mirema ni Zimmerman.
Yeah.
After Zimmerman ndio hiyo Kamiti Road. So after Kamiti Road ni
After Kamiti KU.
So
Githurai 45. 45 ama 44.
Ni huko nyuma. So naona, acha nikwambie.
nenda Githurai.
No, si Githurai moja iko ile side ingine ya barabara, ingine iko hii side
Yeah.
Iko hii side nyingine barabara.
ingine ya barabara.
So hiyo 44.
So hiyo side ingine ya barabara inafika mpaka hii barabara hii Kamiti Road hii unasema.
Oh, hii ya huku ya 45.
Ndio so after Githurai
So ni stage ya moja iko kwa hiyo Thika Road. Sijui ni 44, sijui ni 45. Iko Thika Road.
44.
Then watu wanaishi 40, hiyo 40 ingine wanapanda gari Kamiti Road.
So the moment umemaliza hiyo nini, hiyo Githurai na hiyo side, utaona fence ya, utaingia utaona fence ya KU.
Ndio unaingia Kahawa West.
Kenyatta University from the other side za Mog huko kuna kawanja kubwa huko.
Hiyo ni ukiwa Kahawa West.
Ukiwa ka ya sasa huko ndio Kahawa West. So unamaliza Githurai na huko nyuma, then unaanza kuona fence ya KU. Because kuna vile fence ya KU imeziba hii ni inaitwaje? Hii barracks. Hii barracks iko hapa Wendani na the other side huko nyuma. So after hiyo Githurai nasema na huko nyuma, then huko sasa ndio West, Kahawa West.
Yeah.
Okay.
Then sasa unaenda huko, unaweza tokea mpaka Gachie, mpaka nini hizo takataka zote.
K Road.
Yes. So tulikuwa na ile an incident ilikuwa ina happen along hizo kahawa zuko. So kulikuwa na a difference of understanding between a passenger na conductor wa Super Metro juu ya 30 bob. So wakavurutana kavurutana, so allegedly ka happen
Okay, mi swali nauliza ni tuko kwa mat.
Yeah.
Then uko na challenge ya kulipa 30 bob, either M-Pesa ama hauna. Then gari hizi Sunblest huwa zinabebanga kama 25 on the minimum. Hizi tunapanda huwa zinabebanga 25 on the minimum seats.
watu ama gani hizi mati za kawaida ni 31 sita.
Si ndio nakwambia on the minimum.
On the minimal.
Kuna wale watu wamefinya seats, kuna wale watu wameacha seats.
Zinakuwa tu 31 sita by the way.
No, kuna gari ukiingia utapata
Hizi mati za kawaida hizi zinakuwa 31 sita ni average.
So zinakwanga 25 on the minimum. On the minimum 25. So mko watu 25 kwa hiyo mat. Mtu ameshinda kulipa 30 bob.
Sasa unajua like hata I don't know.
You know, one thing with Nairobi, everyone who is living in Nairobi, kila mtu, acha nikwambie,
Ai, man. 30 bob.
kila mtu anaishi Nairobi, kila mtu anaishi Nairobi ni mjinga.
Mi hata mi silaumu watu wa Super Metro.
Unasikia?
Okay, acha tuende pole pole.
Kila mtu anaishi Nairobi ni mjinga.
Acha tuende pole pole.
Like, hauwezi mtu unajua shida pia inakuaga mtu hana fare, labda ashaanza ku raise voice. Unajua mtu kama huyu kumsaidia pia ni ngumu.
No, people
Other than that, watu wanaweza mchangia one bob, one bob.
are going through a lot. But sasa gari mzima 30 bob hadi mtu akufe 30 bob.
I know.
Sasa unajua haujaona ile incident, unajua kuna zile incident ya hiyo kesi ina happen kama msee amekaa kwa kiti one, unaona? Enye kila mtu anaweza sikia. But kuna zile incidents zina happening hapo kwa mlango, hata saa ingine hujuangi nini ina happen tu.
Hapo kwa mlango by the way,
Wasikia tu commotion guri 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 kidogo pap, an incident has happened.
No, but ndio watu wa argue mpaka ifike place mtu anarushwa nje, gari mzima ime take attention.
Unaona in a blink of a No, haujaona makanga anakuja tu kama amerokota mtu kwa kiti. Au, like uje kwa tu kwa matu mwana tu sit asina wewe makanga kuja tu oh, kidogo kidogo.
like
Wewe bana gari ni 50. Msana anamwambia sina 50 hata ama labda ako tu polite, msee sina 50. Hapana gari ni 50 kidogo amemrokota kidogo kidogo anapelekana huko kwa
No, but
shida.
mlango.
naonanga incidences nini, unapata mnaingia mat, eh? Mkiingia kwa mat mliambiwa gari ni 30. Then after mmeingia kwa mat, makanga anakuja na change, anasema gari ni 50.
Incident
Huwa gari watu wana jam.
hizo incidences una realizingi in most cases hizi magari unakutanga kuna wale stage attendants wanaitwanga stage attendants ama kina nani, unakutanga hiyo mostly happening in Nganyas. I have the best and the worst experience ever na Nganya. Unakuta of course mtu akiona a flashy car anajua hii gari ni expensive, hawataingia at first time. So unapata wale vijana wako na like a strategy, wanasema gari 50, but ikishajaa si hao wanaenda na gari. Unapata a fresh group of people ndio wanaenda na gari. So conductor anasema hapana, mi sikuambia gari ni 50, nikushow gari ni so.
Yeah.
Mimi uliniona.
But I've seen instances where, okay, mimi nilikuwa na hiyo 50, but all of a sudden mmechange gari ni so. Huwa naonanga watu hata mimi sio mara moja nimelipia mtu fare kama konda amechange bei.
Unaona sasa. Alafu kuna ile instance ya ni asubuhi watu wamechelewa, kuna wengine watabishana. So unajua like in Nairobi,
No, hata hapa huwa tunafanyiwanga hivyo.
unaingia unapata
Nini, juu unajua hapa asubuhi hatuna ile original nini, original gari inafaa kuchukua. Juu zote zinaanza na koma.
zote zinabebana.
So saa zingine huwa wanaongeleshwa, juu unapata koma iko na watu iko, but pia hapa tumejaza. So wanaongeleshwanga mmoja instead of kuenda koma, a branch hapa.
We jazie hapo uki
So unapata sisi tumezoea gari ni 80 bob. So hiyo siku ikifika wanaongezanga bei to so. Hiyo imefanyika mara mingi.
ingine kwa extra.
But okay, sionangi mtu mko kwa gari watu 31, gari imejaa. 30 bob.
Kuna wengine wanasemanga they're minding their own business.
No, wacha nikwambie shida inaanza na Nairobians. Watu, kila mtu anaishi Nairobi. I was saying kila mtu anaishi Nairobi ni mjinga because the same same people wanaishi Nairobi wanaweza ona unapigwa ngeta, wako na opportunity ya kushika huyo mwizi, but wataangalia tu.
Mtu anashughulika na maisha
Unaona? But mtu unaona, wanaona huyu mwizi wanaweza mshika.
No, mwizi ya mwizi ya mwizi.
Unaona? But kila mtu atamind biashara ya kizungu, anasema mind your own business.
Do you know why watu waliacha kuendea mwizi Nairobi?
Sawa? Now after this pia kwa matatu kila mtu anajifanya like I'm minding my own, I don't care about whatever you ndio sasa tunajifanya tu, si hata tungemlipia nini angesema.
the same. Ana mind their own. Sa ikisha happen ndio saa kila mtu ako zile za like hey, si. Yeah, already sha.
So unapata Nairobi no one wants to help you, they want you to suffer.
No, do you know why mwizi
That's why nataka
Wacha hata na mwizi kwanza, wacha hata
watu wao wanaangalia?
kutengeneza town.
kwanza na mwizi. Hivyo ndizo vitu happen. Alafu unatuma kanga wengine wanakwanga tu so like uko reasonable. Juu unaweza imagine like 30 bob haiwezi kosa kumake usimit your target.
Amepigwa na bibi kwa nyumba anatuletea. Serious man.
Utabeba msee pale kwa barabara, umlipishie hiyo 30 na ujazie hiyo target ulikuwa na
Yani makanga sahii, makanga wote wanafaa waingie church. Wache kulewa asubuhi.
what
Unaona? Wache kulewa asubuhi na kukula mtura very early in the morning. Wakanga wote before nini? Unajua kuna dini nimeona watu wa nduthi tao wanaomba before waanze job.
waanze job.
Unaona?
Saa pia inafaa
Wako tu na section ya kuhubiri na nini before waanze. Makanga the same. Si ati kulala kwa pombe.
Wao pia walianza kupractice hiyo stuff nini, after ile incident ya Forest Road.
Ya pili ya Forest Road pia ili happen.
Unaona? So makonda wache kulala kwa pombe, kuamka na kutoa hangover. So unapata unaweza kuwa labda ni mtu mpoa, but now since this guy alilala kwa pombe akaamka asubuhi na mashetani zake akaenda akatoa hangover ya mbao tena akakuja kwa mtura akakula ya mbao, akona, so ile pombe bado iko kwa akili yake.
Akona mashetani zake tu.
Unaona? So unapata huyu ni mtu mpoa, anaweza understand situation yako, ama anaweza utapata labda is not the first time amebeba hata mtu bure kwa hiyo gari, unaona? So unapata hiyo day ako madawa. Kitu inafanyika ni madawa, hata sio nini. Pombe, hizi pombe tunauziwa.
Vitu zake zimemshika.
Zimemshika.
By the way, unajua pale hapa ta
Wacha nikwambie 90% hao makonda na madriver hao watu wanalala kwa pombe.
naona kunywanga hapa tu kuna tuchums. Kwanza leo nimepita.
Asubuhi unafikiria mbona mabasi
Backstreet.
Hey!
zinafunguliwa 6?
Nimepita tu chums tu, kuna msee tumekuwa msee tulikuwa tunapiga naye malaps tu itao, alafu akalipisha matu chums zingine.
Kuna tu kuchuoms.
Hata mimi nimekaa hii Nairobi for over 10 years but hizo chums sijaipita.
Huwezi fika hiyo chuo.
Gani?
Leo ndo amenipitisha zingine. Hapa unaingia hapa na Mfangano Street, alafu sijui unaingia tena hivi, alafu sijui unarudi unaingia hivi.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Hapo ni to wines and spirit, wines and spirit,
Wacha nikwambie.
Unaona ile
wines and spirit.
Unaona hapo hiyo stage ya Reason.
alcohol.
The next immediate street. Sijui inaitwanga aje. No, si Mfangano Street iko huko chini. So kuna hii iko hapa katikati. Stage hapa
But hapo kunauza wines and spirits.
kwa manini, kwa maviatu stage nini Reason, viatu stage ya Umo. So kuna kaka street hapa kako kadogo.
Kwa hapo mbali magari zingine zinatokeanga tu, unaona tu kagari kametokea pale.
Haya kuna hiyo stage ya karibu na hiyo stage ya Huruma. Kuna hiyo, then hapo unajua nini, Taita Taveta na huko Taita Taveta huko.
Itu tu stretch na tujua.
Kuna ingine hapo nyuma. Kuna siku nilikuwa nataka kucross niende hiyo side ingine.
Uende.
The minute nilifika katikati nilipiga tu kona.
Like inakaa street ya madhambi.
Alafu hapa Savanis, eh?
Inakaa street
Ocheki hapa Savanis, unaingianga hivi, kuna kengine hapo unaingianga hivi pia. Mwambie wines and spirit. Alafu unakutanga wasameja hapo na kina nani? Au ni makanga na madrive.
makanga. Anangoja namba ifike.
Sasa gari ikijaa ama akingoja namba, yeye anapiga kona anaingia pale.
Yeah. Anaenda kulewa. So one thing serikali wanafaa wafanye.
So unakuta
Unaona ile ya alcohol walikuwa wanatupima nayo bangi kitambo, accidents zikifanyika Mombasa Road.
sikuwe tu random.
Unaona?
No, ile nako waligundua. Okay, one thing I'd advise.
So wafanye, ona hata hizi town service, wafanye alcohol From especially drivers.
Yeah. Hapo kabla gari itoke unapuliza kidogo.
Especially drivers.
Hilo siku hizi walijua venye wanai bypass. Okay, one thing, unaona hiyo inspection imefanyiwa Super Metro yenye walienda nini NTSA on nini on okay, nimepanda Super Metro for some time, but ni ngumu sana upate gari yao iko na issue, shida.
Yeah, niko na kila kitu. Like defects.
Defects.
I'll give them that, by the way. More, all of
But kuna mat hii town.
Hospitality.
Kuna mat.
Bro, ushaenda Kawangware?
I
Ushapanda zile city hopper za Kawangware na KBS?
Yeah.
think kila nini what NTSA should do, they should give a directive like every weekend for the next, like, let's say 6 months.
Hey.
Gari ziende service.
Masako wapeleke magari zao inspection.
Zote. Bana, kuna gari 3 years sijaigonga hata fundi.
Juu kuna magari hii town.
That's why mi naambianga mtu nikiendanga stage mi naangalianga KD something.
Bana, lack of servicing.
Wacha hata nikae, wacha
Acha nikwambie, hiyo UKD. Oh, we.
Kuna routes.
unaangalianga tu status, alafu kuna routes.
Kuna routes, unadhani unaweza jiuliza walikosea nini magari.
Reason one of that route kuna magari zingine manze mi siwezi
No, ni route ya Manyanja Road tu. Route ya Kangundo, route ya Kangundo Road.
top most kani.
Bana, Kani is the best. Remove Kani from that list.
Kuna
Alafu kuna forward zile za lori.
Bana, Kani kuna mjaluo mwingine hapa na hook vitu. Bana, hata kama you have bad day.
oh, yule anapandanga na nini na stadi. Anauza mapencil na nini.
Huyo jamaa.
So kuna routes unaweza dhani walikosea magari.
Bana, wewe
Like the whole route.
Hakuna gari unaweza sema ni gari ya
Kuna gari ya
Hakuna gari unaweza
maana.
maana.
sema ni ya maana.
Hakuna gari ya maana.
Kama si mziki loud.
Kuna indi manje.
India maji wacha Indostar. Ya huko inaitwa Indostar. Outreach.
But oya.
Gana ziganaki.
Ganaki, no, Ganaki zinajaribu. But either way Super Metro ziko na gari fiti. Alafu pia muziki ya Super Metro si ile gudung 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 gudung.
Waangalie hospitality.
Hospitality inakuanga 50.
No, hata yao if nini, okay.
I guess tu ni hiyo like that one incident
I think one of the few cars yenye iko na hospitality poa is Super Metro, Enebo, kuna Metro Trans, then kuna NNK, kuna ile nilikuwa napanda kitambo ilikuwa inaitwa aje?
ni Super Metro enabled Metro Trans. Yeah.
Umeona.
Hii ya kwenda nini Ngumba.
Achana Umoena.
Hizi zinapandwa hapa OTC chini.
Inapandwa huko Roast House. Inaenda Ngumba na ingine inaenda
Kuna Zuri, alafu kuna zingine.
Ngumba ni sako moja. Hata Zuri services zao pia sio mbaya.
Nini. So hizo saa za Super Metro mi sijakata. I've used them a couple of times, wanakuanga fiti. Except to hiyo like that one incident yenye happen. Muziki yao iko average, si ile yenye inaweza kuharibu masikio. Unalipa vizuri, unakaa, alafu hawajazangi watu wanasimama, like ikishaja unaambiwanga tu, hata ikifikanga stage inasemanga mtu mmoja ama wawili, una make sure everybody amekaa, mlango zinafungwa.
Nani hiyo ni Super Metro?
Hiyo ni Super Metro.
Bora tumefika. So one thing, like I was saying, drugs.
Wanasema mlango imefungwa.
Drugs ndio kitu mbaya kwa hii town service whatever. From driver to especially conductors.
Haya, hiyo umesema,
Driver at least anaweza kunywa kidogo because anajua, but conductor, bana, hao watu bana wanavuta bangi, sigara, jaba na nini na pombe.
yeah, anaweza wekelea vile anajisikia. Ako jaba.
So unashindwa, man, unatumia jaba na uendeshi gari. So wanasemaga si jaba, ukikula jaba hutalala.
Hiyo ni story ya jaba. Huwezi kula jaba na ukose kulala.
Unaona?
Alafu mi another issue nakuwa nazo na mat pia most za Nairobi, unakutanga hapo hivyo kwa mlango wase wengi wanajaa for no good reason, right?
Yeah, watu kadhaa, watu kama vijana kama 50.
Yeah, especially nganya and other things. So unajiuliza hao wanafanya nini pale?
Like gari moja imeajiri watu 10.
Hata hao wengine wakwanga wameajiriwa ni mabeste wa conductor.
Oh, by the way, wanajifunza kazi. Ni watu wako attachment. Unajua wetu tunaweza tu, unajua kuna magari zina offer attachment.
Oh, so zako attachment they are graduate.
So naona hata nini, hata drivers wa hizi. So napata ile time gari inapanga kwa stage, ni kuna tu driver tu ndiye anaisongesha.
Ya anaambia songesha songesha.
So yeye ako attachment.
Songesha songesha.
Makanga.
Ako attachment pia.
Sasa wao ndio unapata vijana kama 5 wamejaza mlango hivi. Na alafu mmoja yeye afanyi kwa hiyo gari, yeye anatumwa, enda collect do. So anatembea na namba ameandika kwa karatasi.
Kwa karatasi yeye anapeana.
Ukitaka lipa na simu anakupea namba, unafanya nini?
Sasa hao ndio hao pia uko na like na
Hao ndio wako attachment.
Yeah, like unapatanga tuseme umetoka na recent tao.
kiburi.
Sana sana wenye kuna hiyo tabia ni za highway.
Ametoka na recent tao. So kuna ule conductor amechukua pesa all the way.
Pesa amemaliza.
Then kufika hapa Doni.
Anashuka.
Ameshuka.
Ako hajashuka ako, but si wanajazanga watu wanasimama. So kuna mtu designated ye hiyo ndio saa yake ya kuokota
Pale kuna yeah. Hii ni yake. Hii sasa
Oya
do.
ni masaa yake ya shine,
kuchukua watu wamesimama.
Hiyo ndio saa yake ya kuokota do.
shine. Hii ndio saa yake ya kushine.
So unashtukanga yule mtu aliwachukulia pesa kutoka tao. Sasa saa hii ya hao watu wameingia hapa achukui. Kuna mtu ameingia anachukua. Hiyo kitu forward ilikuwa nayo kitambo. Nikiingia Nairobi sasa nikiwa mkubwa, tulikuwa tunaambiwanga magari za Kayole ukipanda unakuwa rada. Juu unapata unaweza lipa fare mara ngapi?
Hata hii.
Juu mtu aliwaitisha pesa, mtu aliitisha pesa kutoka town.
Different people.
Hiyo ilikuwa common kwa magari za Kayole na Githu. Juu unajua si wanajazanga watu all the way. So every time hata kama umelipa do, anaweka tu mkono yake na hizo machingli chingli kwa kila seat.
Ndio muangalie na macho mbaya juu, huyu
So kama ujui, si unajua amepita round 1, chingli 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 chingli, umempea hiyo mbao.
Mbao tena amerudi.
Tena mmesimama hapo Chachami, watu wameingia. Tena anarudi tu gari mzima, chingli chingli.
Chengele chengele.
So kama huko umerada, tena utaongeza mbao ingine. Tena ashukishe watu ni doni. Tena chingli chingli chingli.
Before ufike umelipa 100. And then inspection NTSA tafadhali. Like hii ni ombi.
But whatever ina happen ni NTSA wamelala kwa kazi.
Me overall mi
They know what they should do, but they are not doing. So wanangoja mpaka kitu mbaya ifanyike ndio wanajifanya, oh, wamesuspend.
ndio waanze ku oh
Kuna time walisuspend mpaka the favorite of people
Forward.
forward 1960
19 nini waka suspend forward.
Hiyo siku tao.
after ile accident ya pale Mutindwa.
Tao ilikuwa chaos. Hiyo siku.
So NTSA, they know what they should do, but now since
Tao ilikuwa chaos bwana.
But mujiulize hizi magari ziko kwa barabara, meaning ziko of course zishaenda, hizo magari zishakuwa approved.
they are approved.
Unapata gari hazina brake lights, zingine hazina dirisha, zingine
No, like unapata, unajua for example, sacco kama Super Metro for example, iko na magari over 300.
Man, hakuna
So unapata kutrace gari ijaenda inspection on time ni very difficult.
bana, hizi kamera zina blinki kwa barabara zinakuwa za kazi gani?
but sima zinafaa kazi gani?
Ama ni za kutupiga picha tukitembea?
Our traffic wanafanya kazi gani?
So okay, niambie manpower kama
Do you know how many people are employed
Okay.
no, just a minute.
with NTSA? Ah, watu bana.
Kama workmanship tu ya polisi ndio iko underemployed.
Okay, leave alone.
Zi.
So do you think NTSA imeemploy watu inaweza,
Okay, sikia, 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 sikia. Hata tukue tu hapa tu tuko reasonable, right?
Mtu ako job.
Ni njia gani yenye ushaipita hii Nairobi ukakosa a traffic police?
Na ukakosa mpaka zile kamera zinatupiga picha.
Acha tuna kamera, labda zile tu ni maridadi.
si wenye walikuwa hapa Manyanja Road mulirecord wakatolewa?
A traffic police ndio hapo Donholm ukosangi polisi.
Azi wako.
Magari zote za Kangundo Road, za Manyanja Road zinapita wapi?
Kazi no, wana control traffic.
Mpaka Kangundo Road waliona mwingine alikuwa leaf. Akaona wengine wanalala, akaendelea na kazi.
Akaamua
So jamaa anafanya kazi poa, wanamshika.
akakuja kalala The idea is hapo kuna hata mat zenye zinapitanga pale, hata Nissans. Manze imebend hivi hivi
No.
Wallahi.
Me
hivi na polisi unasikia tena uko tu zile za
I'd blame the SACCO leadership because yeah, I think
again sacco leadership wanani.
No.
you should, you know, as a SACCO, no, do you know, no, do you know why despite everything Super Metro ime withstand the quality of service?
The SACCO, those people are greedy, they want money.
I don't know why. Tumehesabu hizo masacco, the few SACCO tumehesabu wako na services poa. Why? Because the leadership ime maintain that decorum.
Ukiingia lazima ukuwe na uniform, mlango hadi kwa posta ikuwe
Yeah. Gari lazima ikuwe safi,
Bana, na hizo
safi.
gari lazima ipelekwe safi.
uniform zingine zinanuka. Ah, bana, uniform ni kutufunika tu macho.
No, I think nini that the SACCO leadership wanafaa kuacha ku
Kuchukua tu gari zozote.
hata not a must kuchukua gari zote, but kuna kama nini recent kuna gari ingine hapo ilikuwa imechapa, but naona wamenunulia viti mpya like
Unasema
Wakae refurbish.
another thing kwa, no, another thing kwa hivyo.
Wanajaribu.
Like unapata gari imechapa, inaenda hapa Riko, inawekwa rangi nje peke yake. Ndani ni mbovu tu venye ilikuwa.
Bana, mvua ikinyesha
Ni kama uko nje, hakuna tofauti.
Yeah, but then another thing about that, magari mingi sana zina leak.
roofing ni mbaya.
Si roof, si dirisha, si wapi.
Gari ni nganya lakini inateremsha maji
Si inaingiza mpaka vumbi na underwear. Inaitwa
kama region. Ni kama umeweka region hivi.
inaingiza maji.
Sasa unashangaa nini na happen?
Usipoguza, ona time mvua inanyesha, Hata kama gari ni safi kiasi gani, touch with your hand kwanza.
Ukienda kukaa.
Bana, mimi nishaivaa trouser ya white.
We mwanaume unavaje trouser oh, all white.
Naenda, kuna ile event unaambia all white.
Siendangi hizo.
So wewe
Mi the minute ushasema nguo, aisikuji hiyo event.
so mimi pia nikajipa, see, you are saving.
Tukiana na Uber bwana.
Ati all white na naenda na mat.
Hustler, Hustler
Unaenda na matatu.
Tena
Nation.
Ah, kuna chance.
I'm sure hiyo siku alipanda forward.
Hustler Nation. Mansi nimepanda gari hapa. Mvua ilinyesha. Mimi unajua hiyo time maana kiti ni warm. Hausikii, wacha ushuke. Nini hivi?
Uko na patch hapa ya round.
Sikuenda hiyo event.
Warmness ya kiti ni mapaja.
Haya.
Nilirudi, nilipiga tu U-turn, naita about turn.
Haya mwisho. Mat. Ikifika ni muziki. Me, I love music. Mi ni sound engineer nini and all those, so I love music. But hii mambo ya kuweka muziki yenye like ushaingia kwa matu unasikia tu
Inakaa preaching za church.
Ah, wacha hata na preach unasikia tu
Walai.
drrrr. Ausikia hata wimbo inaimba ni ausikii nini inaimbwa pale.
Ausikia hata msanii anaimba nini? Nataka kusikia Ojia akiimba Julia Yego Yego. So unasikia tu usikii Julius
Unasikia tu
No, okay.
Yego Yego.
Nini?
alafu another one unasikia tu
Walai.
sasa paka hata hausikii anything.
Ausikie anything unashindwa.
Hey.
Wameturekodia sauti ya nyoka wakawekea bass.
Ile snake light.
No, I'm a fan of, okay, I'm not a, I'm a fan of music kwa gari. Lakini ukiweka system, weka system yenye hata wewe ukipewa utakaa chini usikize for a long time.
Useme hii ni
Speaker ikue smooth, volume ikue moderate na gari isonge. Wacha kutetemesha gari.
hizo vitu wekwa vizuri.
Problem starts with those who are installing sound kwa gari.
Siku install, ngoja.
Kitu ya kwanza, driver ndo ana control sound huko mbele. Na kwake ni imenyamaza, lakini huko nyuma ni kama anataka kutumia speaker iko huko nyuma ndiye asikize huko mbele.
Installers. Oh, watu wanataka driver. So unasema driver awekewa yake.
Aweke huko yake mbele ndiye feel the pain.
Awekewa.
So yeye anataka ona speaker inakuwa nyuma kwa hiyo nini ya nyuma.
Yeye anavaa sikio na
Ndio sasa ana control. Asipoisikia huku mbele, aja hiyo sound bado.
wacha nikwambie.
So kazi yake ni kuongeza.
One thing, hawa wase wa kuinstall sound, hawa wase wengi kwa professionals, hawananga shida. Gari kitoka nini, ukitest ile sound,
Inakwanga moa. Gari mingi ni za moa.
ukitest, wacha hata yana kwa graffiti, kuna tu wase wa sound specific.
Oh.
Ukinini unapatanga iko sawa, iko tuned to the capacity. But the moment driver anaanza unaambia ongeza debe bwana, unapata anaongeza anafinya finya, anasema hatusikii mawe, hatusikii mawe. Sasa anaanza kutempa na venye hiyo kitu ilikuwa equalized. That's why ukiangalia a good matatu yenye iko na sound fit, hauwezi ona equalizers ziko wapi. Unapata tu driver ako tu na yeye ni awekele, achague wimbo, aongeze volume, apunguze volume peke yake.
USB.
The rest of the things huwezi ona mahali ziko because ilikuwa set ikakuwa equalized na zikafichwa. Hapo ndio wanajuanga hawa sasa wanajua kuchokora hii kitu, wanachokora wanaharibu ile sound. The moment ushaharibu venye ilisetiwa ni hivyo. Sasa utakuwa pia unasikia tu brrrr, alafu inanyamaza tena.
That's why I love Kani. But Kani kitu, the only sound unaweza sikia kwa Kani.
Ni radio Jambo.
Hata hakunaga radio.
Kuna venye ziko na Radio Jambo.
Hakunaga radio. The only thing unaweza sikia labda simu ya mtu ikiita. Mtu amepiga.
Hiyo peke yake. Hawa story hata kipiga story huwezi sikia.
Other than that, tofauti na kujaza watu. Bana, Kani is the best nini. Alafu wako na contact wengine hapo mayeng bwana.
Shida ya kani unatoka town ufike Manyanja with the 3 hours.
Hata kuenda town peke yake.
Unaenda na 3 hours.
Bana, Kani is the best. Mimi hamwezi ni show.
Okay, that's what wana
But waambie, okay, me I have nothing against Kani. But waambie magari zimechapa, warudishe kwa garage, watolewe mabati.
zikae nyumbani. Waletewe zingine. Ushaona KD yote?
Bana mwenye Kani analipa fee.
Siungoje.
No, ushaona KC, hata KC ya, hakunanga KC,
Nataka watoto warudi nyumbani.
Nini magari zimechapa, warudishe nini, warudishe kwa garage, wachomelewe mabati mpya.
hakuna KD. Ni KB na KA. Mpya mpya.
Then waende NTSA wafanyiwe inspection. Alafu kuna zingine wa change CVT za kukaa.
Like who does inspection kwa hizi magari?
Oh, 70. I think hujaona ile expose, there was an expose somewhere, hata ukiangalia YouTube I'm sure iko, it was done by one of the local TV stations. Huko wasee unaendanga na bahasha.
Oh, okay.
NTSA pia wanatubebanga ufala.
Huko unaendanga na bahasha huko NTSA, unaenda unaona mtu, Like for example, mi nawake NTSA, unakuja na bashi unaniona.
Nakuja na basha. Ile mapadri walikuwa wanatoka nayo State House kitambo.
Unajua sasa hiyo gari umeacha wapi kwa nyumba?
Hauna gari saa hiyo, mi ni KB, ni KB, si sawa.
No, okay, just kusema kuna siku tukienda nini, tukienda tao na mat, tukifika hapo Makongeni, hiyo roundabout, gari ilizunguka hii side ingine, huyo in charge wa sacco akaipiga picha ati anatumia NTSA.
Ama hata kama uko nao nakwambia leta bahasha, lakini enda weka taa hapa, weka mguu nini, alafu
So you see, inspection iliisha hapo, tulienda tao.
Oh, inspection ilishia hapo. Inspection ishamaliziwa.
Ni picha tu.
Unaambianga tu, hii sasa hapa.
Technology.
Teknolojia. Waliscan.
Hiyo mati iko sawa. Unaambianga hapa eka tu taa kidogo hapa, mguu badilisha mguu, hii imeishaisha. Hii iko sawa.
Technology.
Alafu naenda kwa
Technology. So problems zote we are facing in matatu culture starts from NTSA.
Some of them, no, some of them we are some, no, some of them we are creating ourselves.
NTSA.
I think problems we are facing, it starts from the sacco itself. Juu sasa kama huyo anajua gari inafaa kuenda inspection, but instead amesimamisha gari kwa barabara, aka teknolojia, alafu akatumia.
Lakini ana
So unaona yeye ame create that yeye ndiye ameanza na ku create that problem.
Z, because those people,
So after creating that problem, aka affect nayo wapi?
Z,
NTSA.
NTSA.
the NTSA is already affected because they are technology.
Jo ameambia NTSA, siwezi toka gari kwa barabara, wacha gari iende ichape barabara na kunywa
We kunywa chai.
We kunywa chai.
chai. We ni approve.
Ne approve
So nani mbaya hapo? Si mtu ati
So yule teknolojia wa NTSA
So everybody is to be blamed here. NTSA, traffic police, sacco owners, na wasee wa gari wenyewe.
No, yeah, we should start with NTSA.
Unajua tu gari yako iko faulty, unaingiza kwa sacco, unaweka kwa barabara.
Walai. I don't even care kama
Alafu also
unashinda ukiambiwa peleka gari inspection.
hata sisi passengers at some point. Napenda kuna basi fulani ya Reason.
Sipandangi hiyo. Mimi nilisema kuna basi ingine hapo ya Githurai ina apply route ya recent. Nilisema as long as mimi ndio nalipa fare.
Ile basi inakaanga stage.
Mbona usipande?
Hata kama unanilipia.
Aya, number 2, kwa contact list yangu siwezi kosa mtu ya kunitumia 100 nilipe fare.
Iko aje?
Hata kama sina do, unanilipia.
Yaani nipande Umoinner nipigiwe kelele.
Eri nitembee. I have walked on foot in Nairobi.
Unatafuta tu miwa.
Eri nitembee mguu mpaka kwangu, lakini hiyo gari sitawahi panda.
Ile gari inakaanga stage.
Kama hiyo ndio, kama gari imebaki, hiyo, kama hiyo ndio gari imebaki stage peke yake, afadhali hata niende nipande gari ya Savannah.
Ile gari ushuke huko chini.
Nishuke Greenspan, nitembee nikuje. Aki ya nani siwezi.
Ile gari inakaanga stage.
Ama nipande gari ya Mama Lucy, ama nipande gari ya Umo, ama hata nipande gari
Mbona inakaa?
Like venye inakaanga tu, like
ya Buru, ama hata nipande gari ya Buru, nishuke Mtindwa, nitembee nikuje.
ushaona tu venye ina nini.
Kuna mikosi.
So hata passengers mazee, usione gari,
Kwanza hapo ndani kuna side moja ya seats tatu na ni zile seats ndogo ndogo.
Zina shake.
Imagine huko no seats tatu. So unaona zile basi za kitambo, hizo basi za Githu.
Alafu amekusandwich.
Side moja ni 1 2 3, hii side nyingine ni 1 2.
1 2.
So imagine umejipata huko.
Yeah. Uko kwa 3.
Alafu amekusandwich pale katikati, uko hivi.
Alafu
Yeah, so NTSA should style up, they improve on their work.
Hao sio wakuwe serious.
Waache kufanya vitu kiteknolojia. Wafanye tu kitu vizuri because
waite Masako warudi wafanyiwe nini inspection.
Inspection like all na
Aya, kama hizo magari za nini za Ongwaro.
ikwe vehicle by vehicle.
Si kutuma picha WhatsApp.
Nikipanda hizo basi refu, nikitoka Kilimani nikirudi, kuna hiyo mteremko ya Valley Road.
Hizo.
Hapo nashikanga tu roho.
By the way, ile unaingia
Juu I had some time back kuna gari ili
DOD kutoka DOD sasa
unapita kwa hiyo kampuni ya hii farasi. Teremka kwa hiyo flyover iko
hapo Bolt, alafu
ukiingia nini inaitwa Integrity Center.
hapo chini.
si hapo farasi wanakuanga hapo
Kuna time nasikia nini, kuna inaitwa aje, kuna gari ili lose control.
Ile nayo kulose control.
Ikachapa stage.
pale, kwani sisi na losing control kila time
We.
Ikachapa hiyo stage ilikuwa hapo chini.
hapa hivi Serena, si Serena before ufike hapo Pan Africa.
Hapo Pacific, Panafric.
Hiyo stage mpaka hiyo siku ilitolewangwa kukuwa na stage hapo tena.
Hiyo mteremko gari, hizo magari zikiteremkanga nashikanga tu roho.
Mimi nangoja mi nikitoka huko juu, hizo basi sipandangi. Either ningoje Super Metro, Metro Trans ama Latema zipite hiyo route, ama Nissan ya kawaida.
But hapo ni karibu, unaweza tembea hata hadi tao.
Of course, na nikiona hazikuji, nakuja paka hapa DOD, hizo za Ngong Road zikipita hapo ndo nachukua hizo
Natembea.
Hiyo mteremko nashikanga tu roho.
nikiteremka. Juu nakumbuka siku nishai ingia mat.
Alafu tukafika hapo Hurlingham. Ile pedal ya mafuta haipeleki mafuta. Msaka chora akasema, si kitu inakuanga na waya, unajua ile pedal iko na waya ndio unakanyaganga, alafu ile waya ndio inafungua ile ni ya mafuta ndio mafuta inapita. Jamaa akasema, hii waya nikivuta hivi si gari itaenda. Imagine mzee alifungua waya akaifunga, so hizi ile rail inakuanga hapa ya kuprotect driver ile. Akafunga ile kitu hapa. Sasa akitaka kuweka mafuta anavuruta hivi.
Teknolojia.
Sasa so clutch na brake anakanyaga na mguu na mguu.
Mafuta na mkono.
Mafuta na mkono. Na mkono gani inavuta ni ya left. Hii mkono ya left ukumbuke inafaa kuchange nini?
Gear.
Gear.
Gear. Sasa akitaka kuchange gear anaachilia, anachange, anavuruta.
Teknolojia.
Bro, na nimekaa hapa mbele na tunateremka ile mteremko.
Teknolojia.
Tangu siku nisema bro nijikute. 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 Wacha ningoje Super Metro ikipita hiyo route ndio at least nipandie hiyo route. Either way, NTSA, wase wa traffic, wase wa SACCOs na owners of the vehicles. Mkuwe tu reasonable manze. Msiweke pesa mbele alafu life za watu ndio mnaweka.
Money over everything.
Kama ile nini, ile Embassava ilipiganga nini expressway, iling'oa ile nini.
Isikuwe money over everything.
Unajua ili lose brake na ukiwa expressway speed ni 100.
Unasema 100 na watu wanapiga 200 expressway.
Iling'oa hiyo place ya kuweka kadi.
Hiyo tu. So unaona hasara kama hizo.
Hiyo toll.
Ndio like Nairobi inakuanga short distance, watu wanasemanga short distance hakuna haja. Hizi magari ziende servicing. Na NTSA hii mambo ya teknolojia na chai manze muache.
Utafanya aje maana wanataka watoto wakule.
Na hapana. Na hapa kuna cha watoto wa kule bwana, watu hapa watu wasikufe bure.
So mimi for the first time tukimalizia, for the first time nikijua Hurlingham. Mimi nilijua Hurlingham ya UK. Sikujua Hurlingham kuna hapa Nairobi inaitwa Hurlingham.
Hurlingham ziko mbili hata huku Nairobi.
Kuna ingine hapa Kangundo Road.
Na kuna nyingine hapa Kangundo Road. Ama hata hujui jamaa hajui.
Huyu anajua tu technology.
Anajua tu technology.
Ati Hurlingham ya?
Hurlingham ziko ngapi Nairobi?
Ati kuna Hurlingham ya Kangundo Road. Iko wapi?
Hapa Buruburu Farms.
Hapa Kangundo Road.
Ama hata hujui Buruburu Farms iko wapi?
Sijui hiyo. Ati Hurlingham
Ushaienda Ruai?
Unajua Choka?
Ushaipita Choka? So ukipita Choka kuna meat
Slaughter.
Otiende.
kampuni ya meat hapo.
Ya meat wanafanya nini processing ya nyama hapa.
Processing ya nyama.
Semelamo. Hapo Semelango.
Sema langu kweli.
Kuna stage inaitwa Semelango hapa Choka.
Inakuanga Choka alafu car wash alafu
Opposite hiyo kuna place wanauza matumbo.
After nini, after Kayole Junction, kuna hapo mbele kuna stage inaitwa Semelango.
sasa huko Kayole Junction si tuko Choka.
Labda huko ni. Si tuko Choka mkuu.
Si after Kayole Junction ni Njiru. Alafu Choka.
So after Choka, so kuna hiyo inaitwanga hii kampuni kubwa, hii kampuni inaitwaje ya nyama? Mbona nasahau jina, but it's a big company.
Kuna kampuni ya nyama hapo.
Hiyo ardhi Riggy G alikuwa anataka kuchukua.
Yeah. Iko karibu.
Hiyo ya siwa, hiyo ya siwa.
So naona hiyo uwanja, opposite hiyo uwanja kuna barabara inapanda hivi juu, lami.
Napanda hivyo juu.
Hapo ndio kuna Hurlingham.
Huko ndo Hurlingham.
Oh.
Hurlingham imeweza.
Huko ni Esto.
Hurlingham imeweza.
Huko Buruburu Farms.
Hurlingham 1.5.
Ile ni Esto. Inapanda hivi unaenda kutokea Utawala. Unaenda kutokea the other route hivyo.
Na you can see Mount Longonot ukiwa hapo pia.
Ukiwa hapo.
Very energetic construction.
Utembee hii Nairobi ujue.
No, okay, hiyo area najua, shida ni sijui inaitwa Hurlingham.
Na unajua stage 1.
Ajui stage 1.
Ajua Kangundo Road kuna stages 1 hadi 18.
Si nimewauliza hapa Semelango mkasema mjui.
Labda
Hiyo ni stage 1, 2, 3.
Hata mimi nimepata yenye mjui. Nimewauliza hapa Semelango.
kuna stage 1, 2, 3 hadi 18.
3 hadi 18.
Kangundo Road.
Hujui
So hizo Semelango ziko tu in between stage 1.
yeah, in between watu. Lakini ujue kuna 1 mpaka 18.
Ati sasa huyo mtu alipenda kukula nyama hapo stage ikaitwa Semelango.
Oh. So hiyo stage ya Semelango labda ni hii ya Obama Estate.
Alikuwa anaishingi huko alikuwa anaishingi huko kitambo na
Pale Slaughter.
Labda iko hapo.
Nisi hapo Slaughter ndio hapo ndio kuna manyama pekee.
So umesikia napenda kukula nyama.
si huyo jamaa, huyo ni milionea ama bilionea. Huyo anaitwa Gor Semelango. Yeah, alipenda kukula huko.
Oh, ndio akapatiwa.
Oh, so wakaita hapo.
Yeah.
Oh.
So okay. Anyway.
Anyway.
Alikuwa anaishi huko kitambo.
Bas, ni hivyo hata
Hapo kwa Nishukisha hapo kwa Semelango. Nishukisha hapo kwa Semelango.
hatujafanya intro.
Hebu maliza basi.
So ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, married and unmarried, single and heartbroken, you guys are amazing, you are talented, you are going far.
Single. Unasikia amesema hiyo single.
Siku mmekosa fare ya kufika huko, definitely I will be here to support you na fare.
Ah, tusema si fair.
We are locomotion.
Means of loco.
Locomotion.
Yeah, we are promoting the law of locomotion.
Alafu mkasema locomotive ni nini, ni kuita?
Kubadilisha wanawake.
Kubadilisha wana locomote. Locomote. Sema inaitwa locomote.
Locomotion. So otherwise, you guys are amazing. Thank you for watching. And yeah, you are blessed.
Yeah.
Mimi kama kawaida, they call me the dead man walking and the rest.
I'm on aka the Duke of Home Pub.
I have arrived. The only guy who doesn't know that people are applying any on oil for cooking in their legs.
Huyu jamaa anajifanya low version of Jeff Koinange. Kuna kitu nilikuwa naona clip.
Hata Jeff.
Ati I'm a cheaper version.
Cheaper.
Low budget ya Jeff Koinange.
I am low budget Jeff Koinange.
Jeff Koinange.
Bana jamaa anasema je yoga na maji kwa beseni. Mpaka I'm like, is this guy making content ama ko serious?
Si ndio huyu jamaa hapa? Hata alisema viatu yeye hajapeleka viatu kwa fundi. Alisema kiatu yake ikiisha ananunua ingine.
Congratulations to him.
Ndio huyu hapa.
Low budget Jeff Koinange.
Hata hujaoga na besheni?
Instead of beseni nilikuwa naenda kwa lake.
Jamaa ama anatumia ndoo.
Oh, yeah, alikuwa na ndoo. Hata beseni ni tamu, unafaa alafu wow.
Anyway, thank you so much for watching this show. Kama kawaida iko proudly sponsored by BossWay Tours and Hosting. You can visit their website www.bosswaytours.com.
You can visit.
You can call their number on the screen 0721, the rest ziko kwa screen.
Ziko kwa screen.
Follow the screen for more information. Kama kawaida, produced, directed, shot by Kidani Media. You can visit their website www.kidanimedia.co.ke and their number is on the screen. Follow the screen description for more details.
Ya mtu anataka kutupatia patterns.
Follow the leader, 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 follow the leader.
Da leader, follow the leader. Technology, follow the leader, leader.
Anataka kutupatia.
Anyway, guys, I'm in the market. I'm officially back. If you want to chill with
Nini? Nimempiga picha. Watu hawamuonangi. So ako kwa market, so nimempiga picha.
Tunataka kuwekelea.
So itawekwa.
Tunataka kuwekelea pale.
So I'm in the market, guys.
Hata wekelea patakelea kwa comment section.
Ndio mumuone vizuri.
Uki comment tutakutumia picha yake uone.
I'm in the market, guys. So if you want me, I'm in the middle of the market. Very bel mpya and very safe and energetic.
Ametoka celebration fresh. Unasikianga fresh off the kitchen.
Fresh from the sea. Yo, nasikia tu.
The boy amevuliwa na Kenjen.
Now, by the way, I'm going to vie for governor wa Yala County.
Yala County. Interesting. Hata posta tunatengeneza.
Yeah, because we want to withdraw ourselves from Siaya.
Hata posta tunatengeneza. So unasema Yala sio Siaya.
Yala sio Siaya. We want to withdraw ourselves.
Kama pwani sio Kenya.
Because, acha nikwambie, we have resources to sustain our...
Mko na River Yala.
Tuko na River Yala. We can bring fish.
The only resource they have, River Yala.
We can bring fresh fish from Lake Victoria and we store them in our River Yala.
Yeah, no. River Yala, no. River Yala si ya nini?
Wako na university, wako na national school.
Imagine. Imagine Yala.
River Yala si ya fish.
We know technology. Si leo ulikuwa unaongea technology.
Umekumbuka River Yala si ya fish ni ya nini?
So we can nini we can empower
Ni ya samaki, samaki kubwa. We know you.
River Yala sio ya fish.
Sio ya samaki.
we can empower that.
Hata tukigoogle River Yala saa hii
Alafu tukigoogle river si samaki.
So they can pay us to do whatever they want to do. Si bora county yetu inaendelea.
kuna wa tax.
We are out. We are out.
Because what's keep the county going?
Revenue.
Tax, revenue.